Okay, karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi utanicheki kwa namba ambazo zinaonekana hapo, lakini pia napatikana Facebook pamoja na Twitter kwa jina la JtraderFx. Unaweza ukanicheki ili kuweza kupata updates za trading. Na hii ni video ya utangulizi wa Smart Money Concept Strategy. Na maana katika hii video nitaongelea utangulizi kuhusu hii concept ya Smart Money, jinsi ya kuweza kutrade kwa kuweza kutumia Smart Money Concept. Sasa hii Smart Money Concept ni nini? Hii ni njia ya kuweza kutrade forex kwa kama benki pamoja na financial institutions kubwa kubwa jinsi zinavyoweza kutrade. Namaanisha kwa kutumia hii njia itatuwezesha kuweza kutrade forex au kutrade instruments zingine kama benki zinavyokuwa zina trade au watu wenye mitaji mikubwa jinsi wanavyokuwa na trade. Kwa hiyo hii Smart Money Concept inahusisha kuweza kufanya forex kama market maker jinsi wanavyoweza kuweza kutrade. Inamaanisha tuta trade forex kama benki pamoja na taasisi kubwa kubwa ambazo zina trade forex jinsi zinavyoweza kutrade. Soko la forex huwa linakuwa linaendeshwa na wale watu wenye mitaji mikubwa. Kwa hiyo sisi tuta trade kama wale watu wenye mitaji mikubwa jinsi wanavyoweza kuweza kufanya. Sasa hii Smart Money Concept inahusisha matumizi ya vitu kama order block, fair value gap, demand and supply, market structure, liquid pool, stop loss hunting, force breakout pamoja na kill zones. Kwa hiyo ukiweza kuweza kuvifahamu hivi vitu kiundani, hizi order blocks pamoja fair value gap hizi na hizi components zingine, itakuwezesha wewe kuweza kutrade kama banks pamoja na financial institutions jinsi zinavyoweza kutrade. Hatuta trade kama retail trader. Retail trader ni trader wadogo wadogo, trader ambao wana trade kwa mitaji midogo. Kwa wale wanakuwa hawana nguvu la kusema tunaweka hapa order za kubuy, soko lipande, hawana nguvu. Kwa hiyo tuta trade kama benki pamoja na taasisi zingine kubwa za kifedha jinsi zinavyo trade. Maana sisi tutakuwa tunajificha, wale wanavyokuwa wanaweka order na sisi tunakuwa tunaweka. Hapo ndipo utakapotupa urahisi wa sisi kuweza kufanya trading na kuweza kufanikiwa. Ukiangalia katika hii market structure nilitoa kama ni strategy. Ndani ya hii market structure kulikuwa kuna break of structure, alafu kuna change of character au market structure shift. Kwa hiyo katika hii Smart Money Concept ambayo inahusisha mjumuisho wa strategy ndogo ndogo kama unavyoziona hizi hapa, kuanzia kwenye number 1 mpaka number 8. Kwa hiyo hii Smart Money Concept kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kuwa ni mjumuisho wa strategy ndogo ndogo ambazo zinatupa matokeo ya pamoja, sio zote lazima zitumike. Sasa tuangalie order blocks. Order blocks, hii order blocks tulishakwisha kuangalia ni eneo ambalo hizi banks pamoja na financial institutions zinakuwa interested sana kuweza ku place order za kuweza kubuy au kuweza kusell. Na hii order block ipo aina mbili, kuna bullish order block na bearish order block. Ukiangalia hapo nimezungushia kiduara ni jinsi gani tunavyoweza kuchora hii order block. Inamaanisha kama kukiwa kuna fair value gap, kukiwa kuna drastic movement, kwa hiyo tunakuja tuna engulf candlestick ya nyuma yake, alafu then tunachora pale box. Kwa hiyo soko likiingia kwenye hiyo box tunakuwa tuna place order ya kubuy au order ya kusell. Alafu pia fair value gap. Fair value gap ni uwazi, inamaanisha kunakuwa na candlestick tatu. Hii candlestick ya pili inakuwa imeacha gap kutokana na strong movement ya soko. Kwa hiyo kama ikiacha gap, kwa hiyo soko likienda lazima liweze kurudi kuweza kufill gap. Na hii fair value gap kuna bearish fair value gap pamoja na Na bullish fair value gap. Kwa hiyo hizi tutazitumia kwenye hii strategy ya smart money concept. Haimaanishi lazima vyote viwepo kwa mara moja, maana kitakachokuwepo kwa wakati huo na kuweza kuhusisha strategy nyingine, ndipo tutakapoweza kuweza kutake action ya kuweza kununua au kuuza. Kwa hiyo tunakuwa makini kwa kuweza kuvizingatia hivi vitu nane tunapokuwa tunafanya analysis ya chati. Kitu kingine ni demand and supply. Sasa demand and supply hizi ni area of interest ambazo our banks pamoja na financial institutions wanapenda kuweza kuzitumia kuweza ku place order, wanapenda kuweza kuzitumia ili waweze ku place order, na hii demand inakuwa ni chini kama kwenye support, alafu na supply inakuwa ni area juu kama resistance, lakini tunachoraga kwa kuweza kuengulf. Angalia video zilikwisha kupita utaelewa hii demand and supply strategy. Angalia utaweza kuelewa zaidi. Alafu kitu kingine ni market structure. Katika hii market structure ndani yake kuna lower low, kuna hizi swing point ambazo ni lower low na high high au lower low, lower high. Alafu pia kuna break of structure, alafu pia kuna change of character, market structure shift. Kwa hiyo vitu vyote tutakuwa tunaviangalia katika hii market structure. Alafu kuna hii kitu kingine ni liquidity pool. Sasa hii liquidity pool au liquidity sweep au liquidity grab inamaanisha kama kutakuwa kuna liquidity, soko lazima liende kuweza ku clear ile liquidity, ili liende kusafisha au liende kuifikia ile level ya liquidity, alafu ndo litaenda katika ile direction ambayo wewe umeichagua. Kwa hiyo hizi liquidity ni za kuzingatia sana, au mabenki wanazingatia. Na liquidity ni urahisi wa kuweza kuuza au kuweza kununua ile currency pasipo kuathiri ile thamani ya bei. Kitu kingine ni stop loss hunting. Hunting ni kuwinda. Inamaanisha hapa stop loss inakuwa inawindwa. Sasa hawa mabenki pamoja na hizi financial institution wanakuwa wanaiwinda ile stop loss. Kwa hiyo tutaangalia jinsi ya kuweza kuepuka kuweza kuwindwa na mabenki banks. Sasa katika hii stop loss hunting inasema is a trading strategy that involve large trader pushing the market to trigger stop loss. Sasa hii stop loss hunting au mabanks pamoja na watu wa mitaji mikubwa, kama wewe umeweka stop loss ya $1, kwa wao wanajua retail trader wanaweka stop loss hapa. Kwa wao kitu ambacho wanachokifanya wanaenda opposite na wewe. Kama wewe ulikuwa una sell au una sell, wao wana buy, wanaweka order nyingi pale. Kwa wao si ndio ambao wanafanya soko liweze kutembea. Kwa hiyo unakuta soko linatembea linashuka kidogo kwenda opposite na wewe ambapo unatarajia, alafu wanapita na ile stop loss yako, then soko linarudi kwenye direction yako. Kwa hiyo ndivyo wanavyoweza kufanya. Alafu kuna hii kitu kingine ni force breakout. Sasa hii force breakout ni kuweza kuvunja na kuweza kuendelea, inavunja support au resistance au trend line. Sasa hii breakout inakuwa ni force, inakuwa ni ya uongo. Wewe unadhani kuwa soko linahama direction, lakini ni hapana, soko halihami direction, ni ujanja tu ambao mabenki pamoja na financial institutions wanakuwa wanaufanya ili kukuchanganya wewe ujue hapa breakout imetokea, kwa hiyo soko linahama. Kwa hiyo ni ujanja tu ambao wao wanakuwa wanaufanya ili kuweza kukuchanganya wewe. Kwa hiyo kwa kuweza kuzijua hizi force breakout itatuwezesha sisi kuweza kutrade kama benki zinavyokuwa zina trade. Kwa tunajua hii ni force breakout. Kwa hiyo kama ni force breakout hatutaweza kuplace order ya kusell au order ya kubuy. Kwa hiyo I mean tutasubiri. Alafu kitu kingine ni kill zone. Sasa hii kill zone aka ni kamda fulani ambapo soko linakuwa limechangamka sana, kwa Kwa sababu watu wanaotrade kwa viwango vikubwa au mabanks pamoja na financial institutions zinakuwa zipo active sana ndani ya huo muda. Kwa ule muda soko linakuwa linaenda vizuri sana katika session fulani, soko linakuwa linaenda vizuri sana. Kwa hiyo kale ka muda, kale ka uwanda nakaita ni kill zone. Kwa hiyo unakuta ka muda kanakuwa kana mishemishe nyingi sana za trading na miamala ambayo inafanywa na mabenki makubwa makubwa, matrader makubwa makubwa. Kwa hiyo unakuta soko linakuwa lina move vizuri sana. Kwa hiyo kale ka uwanda kanaitwa ni kill zone. Kwa hiyo kama unaweza kuweza ku identify kuwa unajua kill zone inakuwa ni muda gani ambao kunakuwa kuna activity nyingi nyingi, kwa hiyo unaweza kawa una take advantage ya kuweza kutrade katika ule muda, kwa sababu benki wana trade ule muda. Kwa hiyo unakuta ule muda ambao benki zinakuwa zina trade inakupa urahisi wa wewe kuweza kutrade na kwenda katika direction ambayo trader wengi wanakuwa wanaenda. Kwa hiyo hivi ndivyo vitu ambavyo tunavizingatia katika SMC.